Roho Mtakatifu awe nanyi makuhani wa Kristo. Kwa majina naitwa Vincent Constantino Kimario, na ushuhuda wangu mmoja, baada ya maombi ya wiki iliyopita yale ya siku tatu, nilifanikiwa kuhudhuria siku mbili. Lakini kabla ya hapo nilikuwa na changamoto na vifungo vya maisha, kukosa uchumi na kila jambo, na binti yangu nimekuja naye pale, alikuwa amemaliza form 4 lakini yuko kwenye mazingira magumu sana. Baada tulipomaliza tu maombi yale ya Alhamisi, nikawa nimemjulisha kuhani, akanambia nipe majina yake matatu. Nilivyompa tu yale majina huyu mtoto, usiku ule ule kuhani alifanya chini juu, nafikiri akawa amemtafuta akamfanyia maombi. Baada ya hapo asubuhi tu nikaona amenitumia message, baba, nina shangazi mkuu wa mkoa wa Dodoma amenitumia kwamba kuna usafiri kwa ajili ya kuja huko Dodoma, huko Dar es Salaam. Maana nilikuwa kuna sehemu nampambania kazi. Basi nilivyoenda kule kiwandani katika kumpambania kazi, nikafika pale kiwanda fulani kiko Kunduchi hapo kinatengeneza viatu. Nikafika pale kwa yule mkurugenzi toka saa 4 ya asubuhi mpaka saa 4 ya usiku ndio nafanikiwa kuonana naye. Nilivyofika nikamwambia naomba msaada wako bwana, na binti yangu amemaliza shule, lakini sasa sina msaada wowote, sina hela ya kumpeleka shule ingawa majibu hayajatoka. Kwa hiyo nilikuwa naomba. Akasema kuhusu hilo haina shida, mlete tu. Nikamwambia sasa changamoto hapa Dar es Salaam pa kufikia hana na nauli sina. Basi akanambia hamna shida, mlete, atakaa hosteli, atalala hapa, lakini ataanza kama kujifunza na atakuwa analipwa mshahara. Akasema kweli unasema kweli? Akasema ndio kweli, kwani wewe uamini? Wewe mlete. Basi nikarudi ibada ya Jumapili, nikaendelea maombi pale Boko. Basi nikasema Mungu asante. Nilivyomwambia kuhani, nikamwambia kuhani, mtoto yule nimepata chance sehemu ya kumleta, lakini sina hata senti 5 hapa nilipo. Akanishika mikono kuhani hapa, akanambia, akaniombea kibali kwa Mungu kwamba upate ile. Tumemaliza tu ibada pale Boko, natoka tu nje, message ikaja kwa mkuu wa mkoa wa Dodoma, akanambia sasa usafiri umepatikana, kwa hiyo mtoto huyu kesho aje hapa ili nimtafutie usafiri aweze kuja Dar es Salaam. Lakini baada ya hapo majibu yakitoka tu, kwa sababu majibu hayajatoka, nitaendelea kumshughulikia huku Dodoma, unaweza ukamrudisha ili niweze kumtafutia ajira yote serikalini. Kwa hiyo kwa kweli nilikuwa na vifungu sana, lakini kupitia hii madhabahu nisiseme uongo. Yaani ile Alhamisi napita hapa wakati mkiendelea na maombi, sina hata senti 5 mfukoni. Lakini nilivyokuja kumwambia kuhani, alivyonishika mikono, njia zikafunguka. Kufika kwa yule mkurugenzi, alivyomaliza tu kuniambia nimlete mtoto, akamwambia na yule HR, nenda ndani muende mkampe huyu Vincent nauli shilingi 50,000. Usiku huo saa 4 yule HR akaingia kweli ndani, na nilikuwa nimetembea mguu toka huku Manzese mpaka kule ule mchana. Kwa hiyo ule usiku saa 4 kweli wakanipa hiyo nauli, lakini nasema si kwa akili yangu, ila ni kwa ajili ya madhabahu ya Baba mzee wa Yesu.
Hebu piga kigelegele cha ushindi. Sema amina mahali ulipo. Wale waliohudhuria katika mafungo ya siku tatu wanajua nguvu iliyokuwa ikitembea hapa. Wanajua na matokeo kila mmoja anayo mkononi. Yaya ni matokeo.
Na hiyo yote kuhani alizungumza ile siku ya maombi, akasema tamka kile kinachoshikilia watoto wasizuilie. Ninavyosema ukweli, mwanangu hajawahi ingia hata kanisani, alikuwa ananiambia baba mimi sitaki, lakini mwenyewe kakubali, kafunguka. Yaani toka jana hapa tunaomba, kwa sababu hizi barua nilizoshika ndio za udhamini. Sasa nikasema hivi, sikupeleki kule mpaka twende kwa kuhani tukatoe ushuhuda, ili asubuhi tutakapoondoka tuondoke kwa kibali cha Yesu.
Hebu simama mtoto wake, mwite.
Njoo wasalimie. Naona. Kwa hiyo nashukuru Mungu sana. Huyo hapa anaitwa Violet Vincent Kimario.
Yesu ameshakutendea. Amen. Mitihani ilikuwaje ya form 4?
Ilikuwa ya kawaida.
Ya kawaida.
Japokuwa nilikuwa nyuma yake kabla hatujafanya mtihani, masomo nilikuwa naona magumu, nilikuwa sielewi walimu wakifundisha. Lakini mtihani ulivyokuja baba akawa ananiambia nakuombea. Mtihani niliona mwepesi kusema ukweli, nikawa kawaida tu.
Yesu akusaidie ufaulu kabisa. Hebu sema amina hapo ulipo. Ana jingine la kusema, tumeshajua ameshapata la kazi.
Amen.
Na matokeo yakitoka anaenda vitatu vya juu na elimu inaendelea.
Amina.
Na Yesu ataendelea kumsimamia.
Amen.
Piga makofi mengi mbele za Mungu wako. Wewe ni utukufu wa Mungu.
Hivi ni vyeti vyake. Na za kwako pia upate kazi.
Cheki hapa nimetoa kopi na hizi barua za udhamini wa kwangu za mtendaji zote nimeenda kule, nilikuwa sina hata senti 5, lakini kila ofisi nilienda asubuhi wamenipokea, nimeenda stationery sina hata shilingi, stationery yule akanitolea kopi.
Yes. Mpe maiki aelezee vizuri.
Yaani asubuhi nilipoamka
Tuliza muziki, tuliza muziki.
kwa asubuhi nilipoamka kuhani wa Kristo nilikuwa sina hata senti 5, lakini nilipoamka nikaenda pale stationery, nilivyoongea tu na huyo bwana akanisaidia kutoa hiyo kopi.
Ndio.
Nikaenda kwa serikali za mitaa nikamkuta mzee Kimaro akanisaidia kugonga, basi nikafanikisha kila kitu. Kwa hiyo nilimuomba mtu amefika jana, amefikia hapo Sinza, ila kutoka Sinza kuja hapa tukao tumekwama nauli. Kwa hiyo tumekuja taratibu ya mguu, lakini Mungu ni mwema ametufikisha. Kwa hiyo na sasa tunasubiri baada ya ibada kuisha, tunaenda taratibu ili akapumzike pale kwa ajili ya kesho.
Kesho anaenda kuanza kazi.
Naenda kumripotisha pale. Amina, amina.
Hebu ushangilie Yesu sasa.
Amen.
Jamani, Yesu huyu anatenda.
Amina.
Leta utachukua baada ya ibada. Yesu anatenda. Kama unaamini Yesu anatenda, nyosha mkono, sema Bwana Yesu, nitendee na mimi ili nipate kukushuhudia matendo yako makuu katika mwaka huu, nipate neno la ushuhuda kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya ndoa, kwa ajili ya elimu, kwa ajili ya uchumi, kwa ajili ya kilimo, biashara, kila eneo katika huduma.
Bwana Yesu, tendee na nipate kushuhudia matendo yako katika mwaka, nipate kwa ajili ya biashara, kila eneo katika Bwana Yesu, nitendee nipate kukushuhudia.
Bwana Yesu, nitendee na mimi nipate kukushuhudia. Tunakushukuru kwa wale uliowatendea, kwa yale uliyoyatenda katikati yetu. Bwana Yesu, endelea kutuponya na kutufungua. Tumejawa na moyo wa shukurani, tunakurudishia sifa na utukufu kwa jina lako lenye nguvu.
Na moyo wa shukrani na kurudishia na utukufu.
Wote tuseme amen.
Amen.
Sema amina tena.
Amen.
Sema amina mbele za Mungu.
Amen.
Mama, unaendeleaje afya yako? Kinapungua kizunguzungu. Sasa hivi hali inaanza kuwa shwari. Na huyu mtoto anaendeleaje, mjukuu huyu?
Huyu. Anaendelea vizuri?
Degedege ipo?
Hapana.
Imeondoka. Hebu mshangilie Yesu.
Amen.
Pigia Yesu makofi mengi.
Amen.
Alikuja hapa na roho ya degedege, chapa ya degedege imefutika.
Yes.
Yesu anaendelea kujitukuza kwenye maisha yetu.
Amen.
Yesu anaendelea kutenda kwenye kazi, kwenye ndoa, kwenye biashara.
Amina. Amen. Yes.
Hebu